Familia ya jamaa aliyedaiwa kujitia kitanzi akiwa katika seli za polisi na baadaye kubainika kuwa aliuawa kwa kunyongwa inataka polisi waliokuwa wanamzuilia kituoni kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa mauaji. Ukaguzi wa mwili wa marehemu Mark Lumbasi Natala uliofanywa leo katika hifadhi ya City hapa Nairobi ulitupilia mbali ripoti ya maafisa wa polisi ambayo ilidai mwenda zake alijitia kitanzi akiwa kizuizini katika kituo cha polisi cha KBC katika eneo la Malaa kwenye barabara ya Nairobi kuelekea Kangundo. Mwanahabari wetu Seth Olale na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa Ezekiel Natala, nduguye marehemu Mark Lumbasi, alipokea simu kutoka kwa afisa mmoja wa kituo cha polisi cha KBC katika barabara ya Nairobi kuelekea Kangundo wiki mbili zilizopita. Ni hapo alifahamishwa kuwa nduguye Mark Lumbasi Natala alifariki kwa kujitoa uhai akiwa seli siku mbili kabla ya siku aliyopigiwa simu. Hata hivyo, familia ya mwenda zake Mark, ambaye alikuwa mfanyikazi wa nyumbani katika eneo la Malaa, haikuridhika na ripoti hiyo ya polisi, na ndipo aliamua kufika DCI kutaka uchunguzi zaidi kufanyika, huku pia wakihusisha makundi ya kutetea haki za kibinadamu kuwasaidia kudai haki. Hii leo upasuaji wa maiti ulifanyika katika hifadhi ya maiti ya City na familia kupokezwa ripoti ya ukaguzi huo.
Daktari wa serikali, daktari wa familia na daktari wa Haki Afrika, na wote wameweza kukubaliana kwamba sababu ya kufa ya ndugu Mark ni kwamba ni homicidal hanging, yani alinyongwa.
Mikono ilikuwa imefungiwa nyuma na makaratasi imewekewa kwa mdomo. Sasa swali ni je, alijinyonga kwanza ndio baadaye akajifunga ama ilikuwaje?
Familia marehemu ingali na maswali chungu nzima kuhusu namna jamaa yao aliishia katika kituo cha polisi ilhali hakuna ripoti yoyote ya kukamatwa kwake kwa kumhusisha na kisa chochote cha uhalifu.
Mimi ningetaka tu haki ipatikane kwa ndugu yangu.
Na ndio kijana ndiye alikuwa amekuja at least afanye kazi aweze kusaidia familia.
Na ikiwa polisi wamehusika na mauaji ya ndugu Mark, basi washikwe haraka iwezekanavyo ili waweze kupelekwa mahakamani na wahukumiwe.
Kulingana na takwimu kutoka kwa mashirika yanayotetea haki za kibinadamu, jumla ya maafa 120 yalisababishwa na idara ya polisi mwaka uliopita. Seth Olale, NTV, katika chumba cha kuhifadhi maiti City, kaunti ya Nairobi.